J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Ni Sport Info Update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea, kile ambacho umekiona katika dakika 90 mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate ndicho ambacho amekiandika Hans Rafael akimpa maua yake Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye ameonyesha kiwango chake, gari limewaka, amesajiliwa katika dirisha kubwa la usajili ambalo limefunguliwa mwezi wa 7 na hivi sasa tayari tunaweza kuona matunda ya kusajiliwa kwake ndani ya Simba Sports yakianza kuonekana. Hans Rafael ameandika kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusu mchezaji huyu Jean Charles Ahoua, na pia wanasimba nikiona komenti zao ni nyingi sana. Kipi ambacho amekiandika leo Hans Rafael kuhusu mchezaji huyo, kiwango chake ukiona katika mechi mbili za Ligi Kuu Tanzania Bara, akitofautisha mechi dhidi ya Tabora United na mechi ya leo dhidi ya Fountain Gate. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Hiki ambacho nakisoma hivi sasa amekiandika Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba this young man was born to play football. Alihitaji muda mchache kuisoma ligi ya Tanzania na kuanza kuwanyanyasa wapinzani. Mguu wake wa kulia uliumbwa kwa asisti, sio kwa bahati mbaya. Msimu uliopita alitoa asisti 12 kwenye ligi ya Ivory Coast. Kijana anajua muda sahihi wa kuachia pasi kwa washambuliaji wake. Leo ametoa asisti 2 na goli 1. Pia tukumbuke ame pre-assist goli la Mukwala. Ni wazi kwenye mechi mbili Ahoua ana asisti 3 na goli 1. Pia kwenye hizo mechi mbili Simba amefunga goli 7 na Ahoua kahusika kwenye goli 4. Absolutely sensational. Ahoua alihitaji mechi chache kuisoma ligi ya Tanzania na tayari amejua timu nyingi zinafinya nafasi katikati ya uwanja, hivyo yeye kama namba 10 ameamua kufanya mikimbio mingi ya uongo, yani decoy movements pembezoni mwa uwanja, na huko anafanya vitu vingi vitokee. Hii haitoishia kwa Fountain Gate, bali timu nyingi zitaonja joto la Jean Charles Ahoua. Hans Rafael akisisitiza akisema kwamba tujifunze kuwapa muda wa wachezaji wapya. Hiko ndicho kitu ambacho amekiandika Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram akimpa maua yake Jean Charles Ahoua kwa kile ambacho amekifanya. Performance yake umeionaje Jean Charles Ahoua ndani ya Simba Sports Club? Michezo miwili ya ligi kuu ukitofautisha na michezo mingine ambayo imepita. Simba alicheza mchezo wa kirafiki Simba Day, Simba alicheza mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Young Africans, Simba alicheza mchezo dhidi ya Coastal Union. Performance yake day by day, siku mpaka siku, unaionaje Jean Charles Ahoua? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.